Bahati.
Naam.
Hivi katika kwenye maisha haya unayachukuliaje kwa mfano?
Maisha mimi ninavyoyachukulia ni kama promotion. Labda wewe una maana gani?
Unajua kwa Bwana Bahati, mimi lazima nikwambie ukweli, we ni rafiki yangu sana.
Ndiyo, nakuelewa.
Na cha pili, jamaa yangu, rafiki yangu, ndugu yangu, achana na watu wapenzi.
Ndiyo. Wapenzi. Kuna wapenzi watazamaji, wapenzi wasikilizaji, na sijajua wapenzi unamaanisha nini?
Kama umeshajiongeza, maana yangu madanga achana nayo, yatakuua.
Mimi ninachofahamu mimi madanga bwana yapo kwenye mwili wa mtu au akili ya mtu. Mimi kwanza napenda madanga kuliko kitu chochote. Maana mimi hata mke wangu mwenyewe hajui kama, yani hajui kama mimi nadanga.
Sikiliza Bwana Bahati. Usizanie kumuona mwanamke tu anavyotembea unamuona mzuri mzuri ameumbika. Lakini hujui kwamba katika kupitia huyo huyo mwanadamu anaweza akakuchafua na kukuweka chini kwa bila hata sababu.
Wewe unajua ni rafiki yangu, lakini siku zote wanasemaga rafiki ni mnafiki. We ni mnafiki, we ni chane. Au umeona labda sehemu natoka labda na mtu au na mtu wako, wewe uniambie. Sio uanze kusema niachane na wapenzi na nini. Hapo kuna kitu unanificha. Niambie.
Bwana Bahati.
Ndio.
Mimi nilikuwa na maneno mawili tu ya kukwambia.
Ndio, nakusikia.
Kwamba wanawake achana nao.
Nikishaachana nao
Mimi ndo ngosha wa mpango, unaona?
Ndio.
Mimi kukwambia kwa wewe rafiki yangu ambaye tumesoma na wewe vizuri, mama yako ananifahamu vizuri sana.
Ndio.
Nimeona ni vema kukwambia wewe, maana yake unapotea bahati.
Kwani wewe umekuja kunishauri, kunipa ushauri au kufanyeje?
Bwana Bahati, nilikuwa na machache ya kukwambia. Kama ni mtu ambaye ni mwerevu wa kuweza kusikiliza anavyokuambia rafiki yako, nimemaliza. Asante.
Madanga siachi.